Umemtaja Kiduku hapa, amemkaribisha pia Harmonize kwenye mapambano, ila akamwambia bwana bro, mimi nakukubali ila punguza uzito ndo tuingie ulingoni kama utaweza.
Lakini 100,000 hawezi kuweka Kiduku. Nakataa. Hata kama Amo anamkubali, labda amwekee yeye apigane na Kiduku. Kiduku mtoto wa Morogoro ndo kwanza anajitafuta, umwambie teke dola 100,000. Atakuwa anamuonea sana Kiduku.
Nasema nataka 50.
Tajiri ndo. Yani wadhamini waweke dola 100,000. Alafu kwamba ndo hapo sawa. Hapo sawa. Kwa kupigana Twa kama kamkaribisha na Amo akasema kama anamkubali, hapa Amo asilete mambo yake ya ujanja ujanja. Asimpoze. Twa mimi ni timu Harmonize. Ila kama Amo ametaka amemiss kulazwa hospitali, sawa. Mimi ninachojua jamani, mziki na ngumi vitu vitu tofauti. Lakini huwezi jua labda ndugu yetu kipindi tunamchukulia anafanya mazoezi ya yao yao, ana mazoezi mengine. Umeona? Kwa mfano kama Mlela sikutegemea kama angeweza kupigana vile Makonde na mwanzake wanapigana ngumi za kike na bwana mkali wenu. Lakini mimi namuona tu Mnyamwezi mtu wa kuzurura zurura, ni tunakutana location kumbe ana mazoezi mengine, au sio bwana? Kwa hiyo na yeye kama labda amemisi twende tukamuone hospitali. Sawa. Maana kama Twa atapigana na Makonde mawili, sasa zikatoka draw ama ndugu yetu Harmonize akawa kabundwa, akaenda hospitali Aga Khan sijui wapi, akalazwa miezi miwili, akatoka kanenepa, aanze tena mazoezi upya. Kimi na mshauri tu ndugu yangu, mimi kwenye ngumi kiukweli mimi sikushauri kupigana huyu mtu kama Twa Kiduku. Twa Kiduku nilibondia wewe. Wewe mtoto wa Morogoro mvidunda sumu nani anapenda, anaenda juu anarudi, anaenda juu, mzee wa kazi kazi kudadeki. Ganga gaskanga yule. Yule sisi tusipigane naye yule. Tumtafute bondia mwingine au Joshua ukapigana naye akupige ulazwe huko huko au ufe kabisa. Huyu miela ije huku tukupokee vizuri kwa heshima, tukupeleke kwenu Lindi au sijui tukuchagulie nani mwingine. Walobaki wote utakanda, walobaki wote utawakanda tu.
Sawa. Wakati huo sasa naye Mwakinyo naye akazungumzia ile swala kwa upande wake, akamdm bwana Makonde, akaanza ifuatavyo. Kwanza akamtumia emoji.
Ngoja kwanza, uko serious unaeleza masuala ya Mwakinyo?
Si ndo nice, amehusika kwenye hili swala.
Kahusika kasa, yani kwamba Mwakinyo anataka kupigana na
Makonde haona.
Huyo Mandonga tu kamkimbia, unajua pigana na Makonde
Mwakinyo amemkimbia Mandonga.
Kamkimbia Mandonga, kamkimbia Twa Kiduku, hajapigana na Amo. Yaani kiukweli kabisa kama Mwakinyo anataka kupigana na Amo, mimi naeka yani lo.
Ivan hivyo.
Anacheza mla yule mula Mwakinyo anakula uono ule umekuwa na embe mbichi na mbilimbi zile sio mbilimbi mbichi, vinachemsha chemsha vina vinyanya kwa mbali na viji kitunguu na kijikiwali chao mchuzi unakuja chini. Mambo ya kitangatanga jioni ikifika amekaa Mwakinyo na familia yake anakula mirungi. Ndapiga na konde. Nyinyi mna akili nyinyi?
Kwa nataka kusema Harmonize akipigana Mwakinyo na nani anashinda sasa?
Nani?
Nani anashinda?
Nani na nani?
Mwakinyo na Harmonize.
Yaani kitendo cha Harmonize kupanda ulingoni tu Mwakinyo tayari sio kiatu. Kule sasa singizia kiatu, hayupo ulingoni. Kule Ulaya sasa singizia kiatu kimembana. Yaani ile kitendo cha kwamba linatajwa tu kuna deki Harmonize lina uzito wa kilo 60, amewagaragaza Bongo Flava karibia 60, ana red card, mkanda mweusi, bonge la nene, kono kono, anatokea kwenye kona ya blue, anaitwa Harmonize. Ukigeuka kulia Mwakinyo anatafuta sehemu inaitwa Segela. Kwa mbio anaitafuta Segela. Anarudi kwao Tanga kwa miguu mbio. Watu wanaweza kusema kuna imepita hapa ambulance hamna, imepita msafara wa rais sio. Ile ni sio pikipiki inakaga mbele ya escort rais sio. Ni Mwakinyo yule. Mbio zake. Yani Mwakinyo apigane na Amo, ona akili wewe. Yani Tanga nzima msiba kule, yani kila nyumba watakuwa wamekutana, tutapigwa mazongo. We, yani kole kole jamani jama. Yule. Hapana, Mwakinyo bwana kikweli hapo hapana, tumuonee huruma. Tunapenda kumuona akitutegea madrama yake akiitwa Ulaya, anabanwa na viatu, enka imemshika utafikiri mchezaji mpira, akirudi huku siku mbili kitambi kimemtoka anafuga nywele. Hivyo ndo anavyoviweza Mwakinyo.
Mwakinyo amemwambia kabisa utamwacha Posh Queen mjane huyo.
Na atakuwa anamtaka Posh Queen. Yule naye si mtu wa Tanga, mbovu mbovu. Yule naye mbovu, baadhi ya kuna maumbile fulani Mwenyezi Mungu aliyoyaumba kwa wanawake aliyoyaweka. Ni mbovu mbovu. Kwa kama mwana Posh Queen tu atamwacha mjane. Hajaona kama yule ana mtoto amo. Amo ana mtoto. Haisi kwamba bana mtoto wako utamwacha labda yatima, ngongea kauli nyingine labda utamwacha mtoto sijui ameona tu Posh Queen utamwacha mjane. Kibaba kile na kibovu bovu. Si vitu vya Tanga mimi navijua, vidhaifu.
Harmonize naye akamwambia nitakuchukulia viatu pea mbili bro.
Viatu pia 12.
Vitamsaidia. Avaa akiwa anaingia ulingoni anavaa viatu na mtafute vile size. Kwa maana unaingiza kiatu hiki, alafu baadaye unakuja kuingiza kiatu kingine, baadaye unakuja unaingiza kiatu kingine, vinakuwa vinajaa kama vile socks, unaweza ukavaa socks, ukavaa socks juu ya socks juu ya socks. Ili asije akatoa singizio lolote kwamba sio vitu vimembana, au aingie pekupeku. Waingie pekupeku. Maana hivi hivi bwana mimi bwana kikweli Mwakinyo mimi sina mtani naye, sijawahi hata kukutana naye wala na tunamuona tu kwenye mole, lakini ukiniambia eti Mwakinyo apigane na Harmonize, mshindi nani? Amo anashinda 100%. Yaani naeka roho leani, naeka kile kijikibanda changu ninachohangaika nacho chanika huko. Naeka, umeona bwana, na miguu yangu gari sina, na miguu yangu ya kutembelea hii naeka.
Sasa my brother Niva, wewe kipi kinakuaminisha yani?
Sasa wewe kwa akili yako timamu, mtu ambaye kamkimbia hadi Mandonga kupigana naye. Haya, kamkimbia hadi twa Kiduku, Kiduku kashamwambia bro njoo tu, haina shida. Kamkimbia twa Kiduku.
Maintain brand.
Mimi nakwambia leo kweli, kuna mtoto mmoja pale Mabibo anaitwa Charles Dondo. Charles Dondo yuko Bandazi pale. Charles Dondo ukimweka na Mwakinyo, Mwakinyo anaanguka. Yule Charles Dondo, yule ni mtoto wa Charles Dondo. Ukimweka na Mwakinyo, babu weka leani nyumba, weka beti nyumba. Ukimweka yule Charles Dondo na Mwakinyo, Mwakinyo anaanguka. Mimi ndo nakuchana jembe langu. Mwakinyo hamna kitu. Wewe mweke na Harmonize. Yaani ile ngumi ikimpisha tule, yaani ile kitu cha kufanya. Mimi mwenyewe mpiganaji. Mimi ni heavyweight. Lakini kwamba ule kweli kabisa ukiniweka na Harmonize siku hiyo labda akabahatisha akatoa draw.
Hapo tunamzungumzia Mwakinyo ambaye ashafika hadi top 3 Africa.
Hata afike top 1 hawezi kupigana na yule Mmakonde. Pale tunampiga kimaneno, tunampiga kivingine vingine ambavyo anavitumiaga vya kwao na kule Mtwara vipo. Tunampiga kibodi au sio, tunampiga kifedha, alafu tunampiga kiusta, tunampiga kifollowers. Kudadadadeki. Hadi followers tunampiga nao. Post una followers wangapi na sisi tukipost na alafu tunampiga pale kwenye kushangiliwa. Kudadeke. Alafu na promo tunamfanyia yeye mwenyewe, alafu tunaandaa gari ya kumbebea Mwakinyo kumrudisha kwao Tanga. Tunaandaa sehemu atakopolazwa vizuri Mwakinyo, chakula, maji tunaandaa sisi wenyewe, maturubai, mikeka kule kwao tutaweka kila kitu clear na tutahakikisha pale tunajengea, ndo tunarudi da. Yaani tunapiga, tunaua, tunasafirisha, tunazika na tunahakikisha tunachia pole familia na tunarudi tena da, tunaendelea na muziki kwenye stage. Yao yao. Sisi yao. Sisi yao. Wao tutanie sisi. Yaani wewe bado mweke kama nimekwambia Antonio Joshua apigane na nani na nani na Konde sawa. Maana ule tutaingia hapa tutajipanga kama tuchinja ng'ombe 12 tunachinja ng'ombe 300. Tuna uwezo huo. Tunaingia pale, yani sisi tunaingia kishirikina, tunaingia kimungu, tunaingia kivyovyote hivi. Tukipigwa ngumi moja pap, na sisi tunatuma ndege ya Tanzania ikachukue mwili vile vile kama kwa Mwakinyo tunahamishia naye kwake. Vile vile tukapeleke Mtwara, hatutaki shida. Tutabaki na majonzi yetu. Lakini hela tutakuwa tushapata na heshima fresh, tumepigwa Ulaya, Marekani, United States of America, New York au Los Angeles. Sasa sio eti sisi tukapigwa Tanga Mkwakwani kweli. Hii hiyo na akili. Mwambieni Mwakinyo kama anataka kuimba tunamsaini. Ana muonekano vizuri, nywele sikaziachia, tunamsuka yule, tunamtia wevu pande uzi na lala, anapigwa swago macheni ya Konde Boy, ta mengi mapete manini masaa makubwa kama haya. Ngea, afu tunamwambia aimba kibao kata chako. Tunatale alo Tanga, alo alo afu yao yao. Ikifika Tanga tunakula uono na ubwabwa wa kupaka hivi yani. Lakini sio aseme kwenye ngumi yake atakuja kusainiwa Konde Gang, tunamkaribisha. Mikwala tunampiga mikwala kama vile anakuja kuichana vile, kumbe akianza kuimba ameimba kibao kata. Ndio hapo watu haya.
Issue imeenda kuwa serious sana.
Yeah.
Mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao naona hilo pambano linatokea.
Mimi siwishi kutokea kwa sababu kuna mmoja atapoteza maisha. Usiruhusu. Kwanza ujiulize Konde ile mkanda kaupata wapi? Kuna mtu kashampiga tayari mpaka mkanda kaupata. Kimya kimya. Konde kaanza mapigano ya kimya kimya. Na hii kama ajenda kupigana Malaysia hii, usikute kaenda kupigana China au India na mashaka au bara Ulaya, au usikute kampiga yule aliyosema viatu vimembana yule alopigana naye. Atuambie naye Konde, timu Konde sisi hapa, ule mkanda kautoa wapi? Maana huwezi ukawa na mkanda vile bila kuwa na mapambano kadhaa umeshapiga. Usikute anavyosafiri kunasema kanaenda kutembea si Norway, kumbe kaenda kupigana. Tutaanza kumgoogle YouTube, tuambia Google give me pambano la Konde Boy and Sabales.
Somebody else ambaye alipigana naye
Tujue.
Unashangaa mapicha kwa Bangkok.
Washangaa yuko Bangkok kudadadeki. Mwamba kumbe alishapigana Thailand. Ah, kwa kina Mbaki yumo.
Ujue ni vitu ambavyo
Tutamshtaki wanakonde. Timu Konde tutamshtaki yote. Wa kwanza mimi nitasimama naye mahakamani kasi mjui. Na maana najitoa timu Konde Boy naenda timu Ibra. Yaani ni ule kule umetoka mfuko wa kulia umeingia mfuko wa kushoto.
Kuna moja kati ya watu wa entertainment wamegusia hilo, wamesema kwamba apigane na msanii mwenzake. Harmonize akajibu kwamba sitaki kupigana na yote kwenye entertainment, naona tapasua wote. Ni kweli kabisa.
Aswa wote yani jamani. Sawa, tusiseme vibaya babake, sawa vile juu kajaza, lakini vimiguu vile. Ujaanza akakoa ukashangaa zile gloves uzito wake na kujuu vimiguu vya babake chini ti, na kaunti ya kwanza anaanza kuhesabiwa 1 diamond. Mtu anaanza kushangaa tena kama mimi ndo refa anaanza 14 17. Watu kaanza saa ngapi? Mpaka afika 17 kato mwisho 10 kuhesabu. Kiba sio mpiganaji na shisha zile. Hapana, pumzika. Hapana. Yaani Kiba msimweke kabisa katika masuala watu wa kupigana pigana mambo ugomvi ugomvi. Yeye labda mpira nini basi. Mziki wake wenyewe ngumi tosha. Kila siku anapigana yule ajijui tu. Mziki wenyewe anaofanya ngumi tosha. Kiba sio mpiganaji. Mwacheni mwingine nani? Labda tulichukua jitu kama vile Kalapina, kisa Kalapina lile. Yule sasa hivi mheshimiwa diwani kwanza kitambi kishamtoka atazalilika, tutamzalilisha mzee. Konde hapa apigane na nani?
Wewe unajitoa kwenye entertainment.
Ah, mimi sasa ni msemaji wake, mimi Konde siwezi kupigana naye, yani
Au tumweke FDQ hapo.
sijui tumweke FDQ. Hasa FDQ kidogo pale uzito tofauti. Fidi hawezi kupungua. Kwa michemsho ya ofa na kula FDQ mnyamwezi wangu. Ah, FDQ akienda kwao mwanangu michemsho ya ofa sio poa. Mara sato kaletwa mchemsho bwana Fidi, tuliona alivyofiwa. Tuona mzee ofa ofa yule, mzee mwacheni apumzike. Mwacheni Rasta kwanza atulie, ndo Rasta pekee anakula samaki nyama aina yoyote anabonda achagui. Yule mzee tumwache hapa tumtafutie. Yaani mimi tukiona kuna mpiganaji yupo tu hapa namtafutia. Mkali anakufa dakika 0. Yaani kabla ya pambano mkali anakuwa star, hapo hapo zinaanza kusambaa picha za RIP. Yaani kabla ya pambano mkali anakuwa star ile pap. Lakini hapo hapo zinatembea picha za RIP kabla hajafika hata ulingoni, kashakufa njiani kwa shock. Kwamba ile mineno tu watu wanakusema wanakuua kwa maneno. Oh, sikupigana Konde utakufa. Wewe tenda wewe bwana ugaili tu. Tuti. Kafa. Kwa kusemwa tuna mashabiki. Tutampata tu mpambanaji au tutafute wanajeshi. Apigane na Konde.
Si miziki mingine.
Hamna, mbona yule nani yule alovimba minundu kibao afu bado akatoka draw na ule mtoto Msauzi ambaye kaonekana bado handsome. Tumtafutie hata yule tu. Konde apigane naye. Si majeshi anapigana. Jeshi la Konde Gang na jeshi la nani unaitwa nani? Na ni Kidunda.
Ndio umemtaja.
So unaogopa? Si mwanajeshi yule kapigwa na South Africa tukasema eti katoka draw, kagongwa mashamba macho yote kuona aoni. Si kabondwa, tumeheshimu tu Uganda hapa tumetulia, asingekuja nao wale wenzie uone. Matokeo yangetokaje? Msauzi angeshinda, sasa kaja nao wale wenzie, si shida inaanzia pale. Watu wamejifikiria. Yule sasa Wagulao kaona wametoka draw. Kabundwa, awe kwenda.
Moja kati ya kitu kizuri kwenye industry ni hicho ambacho kinaendelea pia. Pambano litokee, lisitokee, whatever, sisi tupo kwa ajili ya kuona kinachotokea.
Sisi tupo, yani sisi tupo.
Na bana, umeona Mamelodi amefunga vitambaa machoni?
Wao wamefunga vitambaa machoni, wamefanya mazoezi na nini, tulia huko huko, tulia, tulia huko.